Kumbe laptop na flash ambayo nilikuwa nikiitafuta kila siku navaa mimax usoni. Na iacha chumbani kwangu na zurura mtaani. Bosi Kabanda. Bosi Kabanda. Bosi Kabanda. Amna mna nikatoka tena milioni 2 hapa. Leo chai kusema laptop tu nayo kwenye begi huku. Bosi Kabanda. Kushne Babji, kazi yako imekwisha Bosi Kabanda.
Wanadamu tuna imani, wanadamu tuna imani.
Naamini mtoto wa nyoka ni nyoka. Yaani yule kijana asingeweza kunichukua mimi na kunipeleka polisi, kunishutumu mimi nimemwibia simu. Haya yote ni kutokana na matendo yako wewe pamoja na baba yako. Mpaka inapelekea haya yote. Na nilikuwa kila nikijaribu kuwashauri, jamani, badilikeni, ishini vizuri na watu. Mlikuwa kama maneno mimi mwenda azimu, mimi nimechanganyikiwa. Haya yote yananikuta ni kwa sababu yenu nyinyi, matendo yenu mabaya.
Ni kijana gani huyo mama?
Mimi simfahamu huyo kijana. Yeye alichofanya ni kunichukua na kunipeleka polisi. Alivyoniweka ndani, alivyoondoka ndo moja kwa moja hakurudi tena. Lakini kwa macho yangu sio mgeni machoni mwangu yule kijana. Napouzaga mboga zangu hizi, nimeshawahi kukutana naye, manake ni dereva wa bajaji. Ila mpaka anachukua maamuzi ya kunipeleka mimi kituoni. Fika anajua kwamba wewe ni kijana wangu na mimi ni mama yako. Ila simlaumu sana yule kijana. Naamini matendo yako unayoyafanya mwanangu. Inaonekana fika mimi mama yako nimeshindwa kukuweka katika mazingira mazuri. Na pia naamini kama sio baba yako mdogo, basi mimi nisingekuwa mbali na wewe.
Ah. Kwani hutaki mkono wangu sasa jamani?
Chumvi, mimi na tunaheshimiana. Tena tunaheshimiana pakubwa tu. Na heshima yangu mimi unaijua ninavyokuheshimu wewe. Sio wewe tu, hadi mama yako. Nampenda mama yangu yule nikimwangalia, kwa sababu mama yangu ameshatangulia mbele za haki, namuona kama mama yangu tu. Sawa, nimeamua kumshika kwa mikono miwili niishi naye, nikae naye. Safi tu. Lakini Chumvi, wewe unachonifanyia kitu cha ajabu. Sasa hivi umebadilika. Tena umebadilika kwa spidi, umebadilika kwa nguvu. Eh? Sasa sikia Chumvi, mimi sina maneno mengi ya kuongea hapa. Na sitaki kuongea sana kama atangaza mwazara. Nipo hapa kukuambia kwamba kamchukue mama yako, nimechoka.
Na sasa naanza kuamini kuwa we ni mzalastani mwenye pengo.
Bi mkubwa, mimi naomba nisamehe sana tu bi mkubwa. Kwa maana hapa unaponiona mimi nina majanga chungu mzima mama yangu. Yaani mpaka nimeamua kuja hapa mama, huko mtaani kote, yani kila napopita mimi natafutwa mama yangu. Yaani siishi kwa amani mama. Na hapa unaponiona mama, nipo katika kuendelea kutafuta ushahidi ili niweze kufanikiwa kumtoa baba yangu mama. Na hapa unaponiona hii laptop nimeizuia kwa sababu maalum ili niweze kujua mwanzo na mwisho wa kesi ya baba yangu, kama atatoka au la, lakini napambana ili baba yangu aweze kutoka.
Unafikiri utafanikiwa? Unafikiri utafanikiwa hiyo kesi ya baba yako? Yaani huwezi kufanikiwa kwa sababu baba yako lazima ahukumiwe. Yeye ndio muuaji wa baba yangu mzazi na mama yangu mzazi. Na kama Chendu ameamua kuirudisha hii kesi mahakamani, ni vizuri, ni bora irudishe mahakamani.
Na mara nyingi sana wazalamu wakiwa na mapengo wanaongea mpaka wanashindwa kuelewa nini wanachokiongea. Mimi rafiki yako labda sijui umevuta mibange, sijui mwisho wa siku unasahau mpaka tulichokuwa tumeahidiana. Wewe si umeniahidi mimi kwamba bana tutamlea mama yangu pale na utanisaidia kwa sababu tumesoma wote shule moja. Leo hii wewe kuongea kauli kama hiyo umechanganyikiwa. Bange, skanka au? Mwezi wa Ramadhani umevuta bange jamani, mwezi wa Ramadhani najua hili.
Mimi nimevuta bangi. Inawezekana nimevuta bangi kwa muono wako wewe. Ila wewe uvuti bangi kwenda kumuongaonga dadangu. Si ndio? Pale uvuti unaniona mimi ndo navuta bangi. Dadangu sasa unamtia jeuri. Dadangu ananipandishia. Dadangu anaongea na mimi kama anaongea na mtoto mwenzie. Paka nampiga, sijai kumpiga mdogo wangu, nampiga kwa sababu yako wewe. Kwa nini? Chumvi, kamchukua mamako. Nimechoka. Sitaki kukaa na mamako, nitakuja kumuozesha yule tunapoelekea.
Nini?
Mwe Nao kibao tu wa kumuozesha.
Unamwozesha kwa nani?
Sawa? Kuna mzee wangu mmoja anaitwa Mzee Carlos, mzee wa Bagamoyo hapo. Kuna mmoja anaitwa Mzee Lingondo, mzee wa Maenge huko mwisho wa lami huko ndo anapokaa. Wapo kibao, nikutajia wengine kwa kumuozesha mamako.
Kwa sababu mimi pia ndio siku nitakayomuomba msamaha kaka yangu, nirudi kwenye maisha ya kaka yangu.
Haya sio maisha yangu ninayoishi. Eh? Na nimeamua nikwambie leo hili kwamba baba yako ndio muhusika wa muuaji wa wazazi wangu, kwa sababu tunapitia changamoto nyingi sana. Ndio maana leo nimeamua nikuweke wazi.
Ina maana wale waliouliwa ndio baba yako na mama yako?
Usichokijua wewe nini? Unajifanya wewe chizi eh? Nakuja unajifanya wewe chizi. Usichokijua nini wewe? Kwa hiyo nasikia raha sana mimi maisha ninayoishi, si ndio? Hebu niangalie mama yako, maisha gani anayopitia mimi? Maisha gani haya payaga mimi nayopitia mama yako?
Ah, bi mkubwa eh. Sikiza basi, mambo asiwe mengi mama. Eh? Ushaanza kufukua makaburi tena, unaanza kulia tena. Ah, tutaongea baadaye bwana kwa wakati mwingine.
Yaani sijamaliza hata kuzungumza.
Bado hujajua sura yangu ya pili mzee. Wewe ni rafiki yangu, lakini naweza nikakubadilikia muda si mrefu. Mimi sio chizi. Mimi sio mwenda wazimu. Mheshimu sana mama yangu. Japokuwa hajawahi kunilea, hajawahi kunipa thamani yake mimi, lakini mimi namheshimu kama mama yangu. Nimekuomba msaada wa kuishi na mama yangu kwa sababu naamini una akili timamu. Lakini leo hii unaongea upuuzi. Dada yako mimi simtaki. Dada yako mimi nishamwambia simuhitaji na sijawahi kumuonga pesa hata siku moja. Lakini leo unaongea dharau. Okay. Sawa. Nakwenda kumchukua mama yangu. Nakwenda kumchukua mama yangu. Lakini utambue kabisa kwamba haya ni maisha tu babu. Haya ni maisha tu. Umeelewa? Leo hii unamdharau mama yangu mimi. Unafikiri mimi ni mzembe? Unajua kazi ngumu nazozifanya mimi? Nilikuamini sana Swaiba. Lakini bogas hauna akili.
Toka alivyonipa hayo maelezo na mimi nikamshauri kuwa aende polisi, mpaka sasa hivi hajarudi. Na haya matukio yaliyotokea hivi karibuni, nahofia asije yakamtokea tena, maana aliniambia kuwa anatafutwa. Kwa hiyo sijui kabisa mume wangu amepatwa na nini.
Umemaliza, umeweka kituo. Mimi nashangaa sana Maina, unapenda sana kujipa pressure kwa vitu ambavyo haviko sahihi. Hapo kinachokufanya uwaze wewe kitu gani? Unakaa roho juu hapo ulipo, mwili wako mdogo, unataka kujikausha kwa damu. Eh? Sura yako imekaa mbaya jamani kwa matatizo. Mtoto mzuri lakini unaibadilisha sura yako inakuwa mbovu. Ah, Maina, Maina. Punguza tu uweke mchele jamani. Mengine hayo yaache. Huyo mwanaume ametoka amesema ameenda polisi, sawa. Sijakataa kwenda kwake polisi. Lakini inawezekana wala hakwenda polisi. Wewe unavyohangaika hapo leo juu kama unakula tambi, mwenzio inawezekana uko nyumba ndogo sasa hivi anapetiwa petiwa mama, mahaba moto moto, wewe unakausha. Haya, yeye na wewe ni nani anaoteseka saa hizi? Mwacha kuwa mshamba kila siku. Mimi mkubwa nimetangulia kuliona jua na ndio maana naongea haya. Sio chukia wanaume, lakini wamenifanya niwe hivi kwa sababu ya hao hao wanaume.
Chumvi, kwa kipindi chote hicho nimekaa chuo nikijua kwamba huku kuna mwanaume ambaye ananipenda, ananijali na amelinda penzi langu, lakini ni vitu tofauti kabisa. Hivi leo unatambua kwamba nimekutana na mwanamke wako pale ambapo ulinipeleka, yule mwanamke ambaye anamuuguza mamako, uliyesema ni dada wa rafiki yako. Sasa ni hivi, yule mwanamke kaniambia kwamba wewe na yeye mna mahusiano na amesema kwamba niachane na wewe. Naomba tu nikwambie, siko hapa kwa ajili ya malumbano na wewe. Huko nilikotoka nimekutana na wanaume wengi sana wananipenda, sijui unanielewa, wananihitaji, na hizo ndoa za matala ulizosema yeye mimi siziwezi. Kwa jinsi nilivyoona, ni mwanamke ambaye anakupenda sana, na mpaka hatua hii yuko pale anamlea mama yako. Hiyo inaonyesha dhahiri kwamba ana uhitaji na wewe.
Dakungwe, unajua ni mtu mzima na mimi nakuchukulia wewe kama ndugu yangu wa karibu, na kila jambo linavyonikuta mimi najaribu kuomba wewe ushauri, angalau nishauri hata ushauri mzuri, lakini kila jambo langu ninalokuomba ushauri wewe unalitilia uzito na unipe ushauri mzuri. Sasa unafikiri mimi nitamwomba nani ushauri na wewe ndo ndugu yangu wa karibu? Kwa hiyo unakuwa hivi Dakungwi, kuna wakati inabidi ubadilike Dakungwi.
Sio jambo la uzito, wewe unanishauri kwa wepesi tu, yani unachukulia poa tu. Hii sio vema. Kuna muda inabidi unipe matumaini.
Hapo kwanza nicheke au sijui nigune. Haya, huo ukubwa unaonipa. Nafyekia panga. Ah, mtoto mbaya wewe. Ah, ukubwa huo sina na udogo huo sina. Niko size ya kati. Na ndio maana level yangu hata nikifika kwenye maokoto yangu niko 50-50. Nakutana na watu wazima, nakutana na vidogodogo. Usinitie utu uzima nisiokuwa nao. Kama unaona mimi siwezi kukushauri chochote, kwa nini uliniita?
Sasa ni hivi, niko hapa kwa ajili ya kuweka hili swala sawa. Mimi na wewe kuanzia sasa hivi ni basi. Naomba umuoe mwanamke ambaye anakuhitaji, anakupenda na anakujali.
Unajua jinsi gani ninavyokupenda. Kwa nini unanifikiria mabaya kila siku? Huyo mwanamke mpaka amekufuata na kukwambia hivyo kwa sababu ananipenda. Lakini moyo wangu mimi haujamchagua yeye, umekuchagua wewe Lips Denda. Lakini anyway, nisikilize. Naomba nikuelimishe kitu kimoja tu. Wakati huu namuwaza sana mama yangu na wala siafikiri sana mapenzi. Ndio maana muda mwingi sipendi hata kuja nyumbani kwako, kwa sababu wewe akili yako yote ipo kwenye upendo juu yangu. Lakini mimi sio kama sikupendi, ila mimi sasa hivi akili yangu yote ipo kwa mama yangu. Unajua, kabla ya kwenda chuo mimi nilikuwa niko naumia kiasi gani mama yangu simjui. Mpaka nimekuja kumjua mama yangu, maana hiyo ni faraja pekee kwangu.
Na wewe mama ushauri, nikuache tu na ushauri wako. Nenda vituo vya watoto yatima katoa ushauri, mahospitali katoa ushauri. Mimi niache, kahaba mzoefu na nishazoea haya mambo. Ila ushauri wangu unarudi tena, ukinisikiliza nisikilize, ukiniacha niache. Kwanza na kingine, na mteja wangu midai nicheleweshe. Na wanaweza wakaja hawa, ukifanya masiara kama mumeo umesema atachelewa kurudi na hapa uje mmoja upige kichwa, maisha yaendelee. Ushauri wangu ni huo tu, sina kingine.
Mungu, naomba unijalie nipate pesa angalau kidogo tu nipate kuondoka kwenye hii nyumba. Maana hapa nilipo maisha yangu magumu, na huyu ninayekaa naye ndo anafanya maisha yangu yazidi kuwa magumu. Mjalie mume wangu arudi, tufanye mipango tuhame tu kwenye hii nyumba, angalau tubadilishe haya maisha. Maana mtu yote akipanga kwenye hii nyumba lazima atashawishika tu kufanya ukahaba wa huyu dada, na mimi itaniumiza hii kitu. Mungu nijalie.
Kwa hiyo naomba usinifikirie kwenye mabaya mpenzi. Nakupenda sana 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 sana. Na nakuahidi mwezi huu wa Ramadhani utakapokwisha naelekea kwenye kukuoa, niamini mimi.
Yule ni mwanamke, naheshimu hisia zake sana. Yule anakupenda na anakuhitaji na ndio maana vile amekusaidia. Kwa kifupi tu, mimi na wewe basi.
We Hanifa! Hanifa! Jamani. We! Da. Yaani mimi mwaka huu mwaka wangu, haki ya Mungu. Hanifa mimi tangu waze kwa na mimi hajawahi kunichamba kama anaponichamba leo. Lakini leo mimi amenichamba. Amenitoa nguo zangu zote nibaki utupu kabisa. Mama huku bado hali sio nzuri. Bwana mkubwa nimegombana naye, anakaa naye na mama yangu. Kaniambia nikamchukue mama yangu, mwanamke ananiacha. Why? Why? Hanifa!
Hujafunga Ramadhani mama, hujafunga Ramadhani, hujafunga Ramadhani dada, hujafunga Ramadhani. Haujafunga we umeshinda na njaa, haujafunga we umeshinda na njaa, haujafunga we umeshinda na njaa, haujafunga we umeshinda na njaa. We umefunga mchana usiku unavuta bange, we umefunga mchana usiku unakunywa pombe.
Haujafunga we unashinda na njaa, haujafunga